E bana, anaitwa Franc Jamrack na ameshatoka kwenye stage hapa ya Rebirth ya Bella Kombo. Baba, vipi?
Baba Mungu ni mwema sana.
Imekuwaje kwenye stage pale?
I say ilikuwa poa, namshukuru Mungu kwa sababu ni experience nyingine, kwa sababu mi kila ninapokuwa ninafanya administration huwa namuona Mungu kwa namna fulani ya tofauti sana, kwa sababu niliyofanya pia leo nime experience kitu kingine tofauti. Kwa hiyo namshangaa Mungu every day.
Okay.
Yeah, bro.
Ulipopata huu mwaliko kwamba utakuwepo kwenye Rebirth ya Bella Kombo, nini kimekuja kwenye akili yako? Ulikuwa unawaza nini kwa watu ambao watakwenda kusikiliza na kukutazama?
Cha kwanza nilikuwa nawawaza watu ambao hawamjui Mungu na hawajampokea Mungu, kwa sababu hii event wamekuja watu wengi sana. Kuna watu ambao wameokoka, kuna watu wengine ambao bado hawajampokea Mungu. Kwa hiyo nilikuwa ninawawaza wale ambao hawajampokea Mungu, ni nini ninaenda kuwapa na kitu gani ambacho nitafanya kitakuwa chachu kwao. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba watu wengi wamebarikiwa na watu wengi kuna mbegu ambayo nimeipanda ndani yao ambayo itakwenda kuzaa matunda mpaka event inaisha. Naamini kuna watu ambao watakwenda kufunguliwa na kuokolewa kupitia event hii ya Rebirth, kwa sababu hiki sio kitu chetu, ni kitu cha kimungu kupitia watu. Mungu anatutumia sisi kukutana na watumishi wake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa bro.
Okay.
Yeah.
Mwaka 2021 umekuwa mwaka upi ama umekuwa mwaka wa namna gani kwako kihuduma, kimaisha kama Franc Jamrack, gospel rapper kutoka Tanzania?
Mwaka 2021 ni mwaka fulani ambao umekuwa blessing sana kwangu, kwa sababu kihuduma, kiuchumi, kila kitu nimemuona Mungu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu namshangaa Mungu anavyozidi kufanya kwenye maisha yangu, kwa sababu nimepiga hatua kubwa sana kiuchumi, kimaisha, yani nimekuwa ni mtu fulani ambaye nimepiga hatua kubwa sana, kwa sababu Mungu mimi amenitoa chini, amenileta hapo juu. Kwa hiyo siwezi kujivunia kwamba nina kitu gani, lakini ninachojivunia kwamba ni neema ya Mungu na namshukuru Mungu every day anakuwa ananiinua. Kwa hiyo mwaka 2021 ni mwaka ambao yani Mungu ameweka historical background, ameweka historia kwenye maisha yangu. Ni mwaka ambao Mungu amenifanyia therapy ambayo imebadilisha maisha yangu mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
What next kutoka kwa Franc Jamrack?
Watu wategemea album. Nimeanza maandalizi ya album na album yangu soon tu nitawaambia iko vipi. Ninafanya na mtumishi wa Mungu Ima Gripa, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimeanza maandalizi ya album yangu ambayo nitailaunch na itakuwa ina vitu vikubwa sana. Ile album imejaa content za maisha yangu mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo watu nyimbo walizozisikia watasikia nyimbo nyingine mpya. Albamu yangu mimi ina nyimbo mpya, zote ni nyimbo mpya ambazo sijawahi kuziimba popote. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu nimewaandalia package kubwa ambao watumishi wa Mungu na watu wa Mungu wanaenda kukutana naye.
Okay.
Yeah bro.
Bana, one love bro.
One love sana my man Pazia. Una support sana bro. Respect sana.
One love.
Haina noma.
Alright, anaitwa gospel rapper Franc Jamrack kwenye Rebirth ya Bella Kombo, Dar es Salaam.